Tangu juzi, tangu tulipotoka Dodoma siku ya Jumamosi, tulifanya kazi kubwa sana Dodoma. Tumekuja Singida nyumbani kwetu, tulifanya kazi kubwa sana. Maelfu kwa maelfu ya watu wametupokea kila mahali ambapo tumekwenda. Sasa tangu juzi napokea taarifa nyingi za vitisho. Sumu, atalishwa sumu. Mara hii hawatakuja na risasi, watakuja na sumu. Wengine wataziweka kwenye mkono, wengine wataziweka kwenye chakula. Vitisho vya mauaji. Sasa katika mazingira ya kawaida ningeweza kusema, ndugu zangu, kwamba hivi ni vitisho tu, lakini hatuishi tena katika mazingira ya kawaida. Tangu Septemba 7, 2017 na yale marisasi yote yale, hatuwezi tukapuuzia tena kitisho chochote. Sasa hili jukumu la kuhakikisha kwamba niko salama na tuko salama ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii. Huyu Inspector Generali wa Polisi Sirro, mkuu wa idara ya usalama wa taifa Diwani Athmani Msuya na watu wenu, ni wajibu wenu kwa mujibu wa sheria za nchi hii kuhakikisha kwamba hao wanaopanga hiyo mipango ya mauaji, ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnawadhibiti na kuwachukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ni wajibu wenu, sio wajibu wa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo Afande Sirro, nimekusikia jana, nimekusikia sana. Afande Sirro anazungumza kwamba tutampata tu, si ameshakuja, tutampata tu. Anazungumza kana kwamba mimi ndiye mhalifu, mie niliyepigwa risasi 16 kwenye makazi ya viongozi wa serikali yanayolindwa muda wote. Afande Sirro anazungumza kana kwamba mimi ndiye mwenye shida, mimi ndiye mkosaji. Mie sio mkosaji. Wakosaji ni wale waliowaelekeza, wakawalipa, wakawawezesha wale mnaowaita watu wasiojulikana. Afande Sirro, tatizo sio Tundu Lissu, tatizo ni jeshi la polisi la Tanzania. Mkurugenzi mkuu Diwani Athmani, tatizo sio Tundu Lissu, tatizo ni idara ya usalama na ujasusi ya Tanzania. Mlikuwa na taarifa zote kwa sababu niliwapeni mie mwenyewe. Niliwaambia ndugu zangu, kuna watu wananifuata kila nakoenda, kuna watu wananitishia mitandaoni, chukueni hatua, mkajifanya hamnazo. Matokeo yake nikapigwa risasi 16 nikiwa nahudhuria vikao vya bunge. Tatizo ni nyie, tatizo sio Tundu Lissu. Tusitishane tafadhalini, tusitishane. Huu sio muda wa kutishana tena, sio muda wa kutishana tena, sio kwa kifungo, sio kwa mauaji, sio kwa chochote. Huu sio muda wa kutishana tena. Huu ni muda wa uchaguzi Wananchi wa Tanzania wapate viongozi wanaowastahili. Hicho tu. Sasa